Tunastahili heshima. Tunakuabudu mfalme wa wafalme. Tunakuabudu Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Nataka nimwone Yesu. Nataka nimwone Yesu. Nataka nimwone Yesu. Nataka nikuone. Nataka nimwone Yesu. Nataka nimwone Yesu. Nataka nimwone Yesu. Nataka nikuone. Nataka nimwone Yesu. Hallelujah. Nataka nimwone Yesu. Nataka nimwone Yesu. Nataka nimuone. Kweli nataka nimwone Yesu. Nataka nimwone Yesu. Nataka nimwone Yesu. Nataka nimuone. Oh, hallelujah. Nikuone maishani mwangu. Nikuone Baba ukitenda. Nikuone Baba ukifanya. Oh, hey. Kweli nataka nimwone Yesu. Oh, nataka nimwone Yesu. Nataka nikuone, nimwone Yesu. Oh, hallelujah. Kweli nataka nikuone Yesu. Nataka nikuone Yesu. Nataka nikuone Yesu. Nataka nikuone. Oh, nataka nikuone. Hallelujah. Hakuna kama wewe, nataka nikuone mfalme wa wafalme. Ukitenda mambo maishani mwangu Bwana, ukitenda mambo maishani mwangu Yesu. Uweponi mwako kuna amani. Napenda nikae Nikae nawe uweponi mwako, uweponi mwako, uweponi mwako. Kuna amani, amani. Napenda nikae uweponi mwako Bwana, napenda nikae ona nawe uweponi mwako, uweponi mwako Bwana, uweponi mwako, uweponi mwako kuna amani tele. Haleluya. Napenda nikae, napenda nikae uweponi mwako, napenda nikae nawe Bwana, uweponi mwako, uweponi mwako Bwana, uweponi mwako kuna amani tele. Haleluya. Napenda nikae uweponi mwako, napenda nikae. Haleluya.
Inua mikono yako mbele za Bwana mchana wa leo, tumpe sifa na utukufu. Inua sauti yako tunapolitukuza jina lake, tunapomwadhimisha. Inua sauti yako kama ni kwa Bwana aliye mwokozi wako, aliye mkombozi wako, aliye baba yetu wa mbinguni. Mwinulie jina lako, mwinulie sauti yako na tulibariki jina lake tena mchana wa leo. Amekuwa mwema kwetu, ametenda makubwa. Tumtukuze Bwana kwa mkono wake katikati yetu, kwa matendo yake yasiyotambulikana katikati yetu. Tumtukuze Bwana kwa wema wake na fadhili zake kwetu, aliyetupa zawadi ya uzima, asiyelala wala kusinzia kwa ajili yetu. Tumwinue yeye anayetujali, anayetupenda, anayetulinda. Inua sauti yako mchana wa leo, tumwabudu Bwana. Oh, rabashanda labradiska, asiyelala wala kusinzia kwa ajili yetu. Baba, tunakutukuza. Jehova, tunakuinua. Hatuna Mungu aliye kama wewe. Peke yako nastahili Bwana, peke yako nastahili Jehova, peke yako nastahili mchana wa leo. Tunakutukuza Baba, ni katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Uliye na furaha kwa nyumbani mwa Bwana mchana wa leo, sema haleluya. Nasema sema haleluya. Sema tena haleluya. Sauti imepoa sana. Nataka nisikie kelele ya shangwe ndani ya nyumba. Sikia mtu aseme amina iliyo hai. Maandiko anasema Mungu wetu amepaa kwa kelele ya furaha. Popote palipo na kelele pana Mungu, na palipo na Mungu pana kelele. Sio kelele sio na mpangilio, kelele ya furaha. Nataka nisikie watu wakimpigia Bwana Yesu kelele kwa sekunde 20 ndani ya nyumba hii bila kukoma. 1, 2, 3. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Sasa naona neno likija kwako leo. Sema, Baba, katika jina la Yesu, nitumie neno langu mchana wa leo, neno litakalo nitoa kiuchumi. Inua sauti yako, muombe Bwana kutumie neno sasa. Baba, nitumie neno langu, neno litakalo nitoa kiuchumi. Korabashata ya baba lembro dos kabrahada ya baba. Mungu anataka kumpa mtu mwanzo mpya leo, mwanzo mpya kiuchumi. Haleluya. Masekete libradishka lebobo shalabradisha mandara baba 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 baba. Baba, tunakusihi leo, nitumie neno lako, neno litakalo nitoa kiuchumi siku ya leo, neno litakaloondoa aibu yangu kiuchumi, katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru maana imetendeka katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Leo nazungumzia hela. Leo nazungumzia nini? Nasema hela. Leo sio roho sana. Leo ni nini? Hela. Na baada ya ibada hii unaenda kupata nini? Hela. So kwenye ibada hii maneno utakayosikia yanaenda kutengeneza, wale wa huko wanasema magnetic field. Yaani unaenda kutengeneza mawingu ya sumaku. Na mara hii unavutia kitu kimoja tu, pesa. Haleluya. Nikihubiri uponyaji na watu wanapona. Nikiamuru mapepo yatoke leo na mapepo yanatoka. Sasa leo sizungumzii mapepo, sizungumzii uponyaji, ingawaje watu watapona tu kwa sababu uko uweponi mwa Bwana. Lakini leo nazungumzia hela. Sema nami haleluya. Kwa sababu kuna maswali mengine katika maisha yako hayawezi kupata majibu bila hela. Baada ya ibada hii ninakutabiria utapata hela. Wasio na kazi watapata kazi. Walio na biashara ndogo itapanuka. Sema amina iliyo hai. Hey! Yaani mkiongea hivyo nasikia sasa naamka. Ni kama mlikuwa mmenilaza, sasa nimesikia naamka. Nisikilize. Baada ya ibada leo, kama ulikuwa umeajiriwa tu, hamna kitu kingine. Hairuhusiwi. Sema hayo ni makosa. Kama una biashara moja, hayo ni makosa. Baada ya ibada hii, walio na kazi moja watakuwa na kazi na biashara kadhaa. Hey! Sema amina iliyo hai. Na aliyo na biashara moja atakuwa na zaidi ya biashara moja. Kama huo unabii wako, nisikie usema amina iliyo hai. Kuna watu hawatalala usiku. Nasema kuna watu hawatalala usiku wa leo mpaka wamekuletea hela unazohitaji katika jina la Yesu Kristo. Uko tayari kwa ajili ya hela? Nakwambia namzungumzia Mungu ambaye ni tajiri. Hawezi kuitwa mwana wa Mungu na unateseka. Nasema leo tunamuita Mungu. Na tunapomzungumzia Mungu huyu baada ya ibada hii, wengine kabla jua hili halijatoa, kuna simu imethibitishwa. Kwenye account itathibitishwa. Sema amina iliyo hai. Baba, libariki neno lako tunapolitazama, lifanye kama lilivyo katika maisha yetu. Kwa jina la Yesu, na watu tuseme amen. Naomba tukae uweponi mwa Mungu. Kwaya, haleluya. Mungu abariki kwa kuendelea kuongezeka. Tuwashangilie kwaya, wanaendelea kuongezeka kila siku.
Ametubariki na wapigaji tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kosa kuwa na biashara moja. Amen. Mungu anataka kubariki na vyanzo mbalimbali vya mapato. Nikuonyeshe mfano kwenye Biblia leo kabla tujaingia. Katika bustani ya Eden, bustani ni ishara ya maisha yako. Maisha yako ni bustani. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2. Angalia, tutasoma mstari wa 10. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 10. Angalia. Anasema ukatoka mto katika Eden kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kwa vichwa vinne. Nimekuja kukwambia leo, Mungu ndiye chanzo kikuu cha mapato yako. Lakini baada ya Mungu kuachilia unachohitaji, kinakufikia kwa vyanzo sio kimoja, vyanzo zaidi ya kimoja. Chini kabisa vyanzo vinne. Tunaona bustani ya Eden ikimwagiliwa na mito minne. Ninakuombea leo unayenisikiliza, una kazi moja, una biashara moja. Mwakani wakati kama huu, kuna baadhi yenu mtakuwa na biashara nne na yote inazalisha. Sema amina iliyo hai. Nafikiri huo ni unabii wa mtu hapa. Nasema mwakani wakati kama huu utakuwa na biashara nne na yote inazaa sana. Angalia mstari unaofuata. Jina la wa kwanza ni Pishoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila ambako kuna dhahabu. Tuendelee. Na dhahabu ya nchi ile ni njema, huku kuna bedola na vito vya shohamu. Tuendelee mstari wa. Na jina la mto wa pili ni Gihon, ndio unaozunguka nchi yote ya kusini, yote inamwagilia Eden. Tuendelee. Na jina la mto wa tatu ni Hidekel, ndio unapita mbele ya Ashuri. Na mto wa nne ni Frati. Yaani mito yote inamwagilia Eden. Baada ya ibada hii kuna mito. Nasema kuna mito. Nasema kuna mito. Unaenda kufungua biashara katika jina la Yesu Kristo. Hey. Sema haleluya. Wangapi wako tayari kwa neno la Bwana mchana wa leo? Sitachukua muda mrefu, lakini utakachosikia hautakisahau. Nasema hivyo, utakachosikia hautakisahau. Wale wasio na kazi hautalala nyumbani tena. Nasema utaamka na utapata kazi. Tunazungumzia kuvunja mipaka kiuchumi. Kuvunja mipaka kiuchumi. Nianze kwa kusema hivi ya kwamba hakuna kitu kibaya, tena nasema kibaya, kama umaskini. Nasema hakuna kitu kibaya kama umaskini. Maskini hana marafiki wengi, lakini tajiri ana ndugu wengi. Na huyo ni kaka wa kaka wa kaka wa mjomba. Mzee Mengi kabla hajafa alikuwa na ndugu wengi sana. Yes, unajua huyo ni ndugu yetu. Ni ndugu yetu. Unajua kwa baba mdogo, ukitoka kwa baba mdogo kuna mke mwingine alioleka kwa baba mdogo. Na huyo mama mdogo yule ana kaka.
Tajiri ana marafiki wengi, lakini umaskini hauna rafiki. Na baada ya kuonyesha hili neno, hautacheza na hautaruhusu umaskini kwenye mipaka ya maisha yako. Je, mnajua katika Mhubiri anasema hela, pesa ni jawabu ya mambo yote? Na usikilize kwa makini. Kuna matatizo leo ambayo unayapitia hayahitaji maombi, yanahitaji tu hela, na hilo pepo linaondoka. Yaani ukipata tu hela na hilo pepo linafanya nini? Kuna watu wako kiroho hata kuniliko huku ndani, nakwambia ninavyowaona. Sema haleluya. Hamna heshima katika umaskini. Hebu nikupe hili katika Mhubiri 9 kuanzia mstari wa 13. Mhubiri 9:13 anasema pia nimeona hekima chini ya jua, nayo ni hekima hivi tena kwangu mimi nalionekana kuwa ni neno kubwa. Kwangu mimi lionekana kuwa ni neno kubwa. Tuendelee mstari wa 10. Anasema palikuwa na mji mdogo na watu ndani yake walikuwa wachache. Akaja mfalme mkuu juu yake, akausuru, yani akauzunguka. Akajenga ngome kubwa ili kuupiga. Mstari unaofuata. Basi kulionekana humo mtu maskini mwenye hekima. Maskini lakini ana nini? Ana hekima. Naye kwa hekima yake akauokoa mji ule. Lakini hata hivyo hapakuwa na mtu yeyote aliyemkumbuka yule mtu maskini. Yaani ameuokoa mji, lakini hakuna mtu aliyemkumbuka. Hakuna mtu aliyemkumbuka. Hekima yake imeokoa mji, lakini hakuna mtu aliyemkumbuka. Nimekuja kukuombea leo. Baada ya ibada hii, waliokusahau watakukumbuka. Nao mstari unaofuata, ndipo niliposema bora hekima kuliko nguvu, walakini hekima ya maskini hudharauliwa, wala maneno yake hayasikilizwi. Nisikilize, ninalizungumzia kanisa. Kitu kitakacholipa kanisa sauti sio tu hekima. Tunapozungumzia hekima leo, tunaizungumzia Injili, habari njema. Tunazungumzia neno la Mungu. Lakini kwa nini kanisa haitaki kusikilizwa? Nataka nikuambie leo kuna kitu kitatupa sauti kama Mungu atatubariki nacho, kinaitwa fedha. Kitakachofanya injili yetu iwe rahisi inaitwa fedha. Juzi mliona mkutano wa Sifa ulivyokuwa. Nakwambia watu walikuwa wanahudhuria ule mkutano sio kwa sababu injili ni powerful, lakini kila mtu alitishwa na kiwango cha fedha kilichotumika. Kuna watu walienda tu kwenye ule mkutano wakasema, hao watu waliomwaga hela hawa, wacha twende tuwaone walivyo. Wala hawakuja kusikia injili, walikuja kuona hao watu waliomwaga hela namna hii mji mzima ni kina nani, na walivyokwenda kule wakapata injili, wakapata wokovu. Maandiko yanasema hekima ya mtu maskini, maneno yake hayasikilizwi. Injili yetu haitasikilizwa tukihubiri katika umaskini. Tuna hekima ya Mungu ndio, lakini hekima ya maskini haisikilizwi. Na ndio sababu mtu wa Mungu lazima tugundue njia za Mungu za kuwafanikisha watu wake, ili tutoke katika hali ya umaskini tuingie mahali pa utajiri, hata injili yetu ipate sauti. Sema nami haleluya. Hivi unashika kipeperushi mkononi, Na unaendesha Lamborghini ama Hummer, na unapaki kando ya mtaa fulani na unaning'inia pale, unasema halo, njoo, ninapeperusha hapo kuwakaribisha kanisani. Nakwambia kila mtu atatoka nyumbani kuja. Huyu mwenye lihama na anasema hilo kanisa lazima sio la kawaida. Injili itakuwa rahisi ukiwa na hela. Hivi umebeba kipeperushi, hakuna wa kuchukua. Akikuangalia anasema mimi sitaki matatizo kama ya kwako. Sema nami haleluya. Yaani vaa yako tayari imemwrite off. Unataka nifanane kama wewe? Anakataa kipeperushi. Hivi kula asubuhi, jioni, wewe angalia vizuri. Ukishindwa kuwashawishi majirani yako kuja kanisani na wewe, kuna kitu. Nasema hivi, kuna kitu. Hivi unamuomba sukari, unamuomba mpaka na kiberiti unamuomba. Mwambie naomba kiberiti ama niazime moto wa mkaa. Nisikilize. Kesho kipeperushi umwambie tuende kanisani. Akwambie, yaani na mimi unataka nianze kuomba kiberiti na mkaa. Fadhali niende kwangu. Kuna watu wanapona siku ya leo. Maandiko yanasema wala maneno ya maskini hayawezi kusikilizwa. Ndio sababu leo nataka nikuonyeshe kwa Roho wa Bwana ni namna gani unaweza kufika mahali ambapo mafanikio yanaanza kutafuta wewe na wewe wa baraka. Nisikie mtasema haleluya. Takupa kwa haraka mambo machache ambayo muda utaturuhusu. Cha kwanza, unataka kuvunja mipaka kiuchumi. Najua uko kwenye level fulani kiuchumi leo, na Mungu anataka utoke hapo upande juu. Cha kwanza kitakachobadilisha uchumi wako ni kumweka Mungu wa kwanza katika masuala yako ya fedha. Mweke Mungu wa kwanza katika masuala yako ya fedha. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa 11. Kwa kuwa nimezungumzia hiyo ibada ya kwanza, unaweza ku access kwenye YouTube na ukapata ule ujumbe. Nataka leo niende point nyingine zaidi, nitazungumzia kwa ufupi tu pale. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29:11 anasema, E Bwana, nisikilize kwa makini. Anasema ukuu ni wako, uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Sema amina iliyo hai. Anasema ufalme ni wako, e Bwana, nawe umetukuzwa u mkuu juu ya vitu vyote. Huyu ni Daudi. Muda mfupi tu kabla hajafa, anakabidhi madaraka ya kifalme mwanaye Suleimani. Na sasa wanachangia, wanatoa hela kwa ajili ya kujenga hekalu. Na anatoa akiwa na mtazamo huu ya kwamba kila kitu alichonacho ni cha Mungu. Na huo ndio mtazamo ambao unataka kila mmoja wetu akitoka hapa, ya kwamba kila kitu kilicho duniani nilichonacho na nitakachokuwa nacho vyote ni vya Mungu. Hatutapata shida Mungu akihitaji chochote kwetu tukijua vyote ni vyake. Na Mungu hatapata shida ya kukupa chochote akijua ya kwamba wewe unajua ya kwamba ulichonacho ni chake. Angalia mstari unaofuata. Anasema utajiri na heshima kutoka kwako. So usiseme watu matajiri hawawezi kuwa kiroho. Kwa nini utajiri unatoka kwa Baba? Anasema utajiri na heshima hutoka kwako wewe. Mungu anataka uwe tajiri. Mungu anataka uwe na hela. Mungu anataka wasaidie mataifa. Nisikie mtasema amina iliyo hai. Anasema nao watawala juu ya vyote. Anasema mkononi mwako mna uweza na nguvu. Tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Na leo utawezeshwa kiuchumi. 13 anasema basi sasa Mungu wetu twakushukuru na kulisifu jina lako. So mikononi mwa Mungu mna uwezo wa kutajirisha. Mungu ana uwezo wa kumtajirisha yeyote.
Mwanazaburi akasema ana uwezo wa kumuinua maskini kutoka jaani. Jaani ni jalalani. Haijalishi chini ulivyo, Mungu ana uwezo wa kushuka akakuinua juu na akakuketisha na wafalme. Ninakuombea katika jina la Yesu, Mungu akuinue katika ibada hii katika jina la Yesu Kristo. Sema amina iliyo hai. Katika mambo yako ya uchumi, ukijua Mungu kwa namna hii, jambo la kwanza utamweka wa kwanza inapofika kwa pesa. Unamweka Mungu wa kwanza. Hii ndio siri na kufunulia mchana wa leo. Mweke Mungu wa kwanza. Hautahitaji kutafuta hela, hela itakutafuta. Yesu akasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake. Anasema na haya yote ambayo dunia inahangaikia mtazidishiwa. Mathayo 6:33. Utafuteni kwanza. Mweke Mungu wa kwanza. Nisikie mtu aseme haleluya. Na sikiliza, Mungu ni baba yetu wa mbinguni. Kwa nini awe wa kwanza? Ni muhimu jua kwa nini nimesema awe wa kwanza. Yeye ni baba yetu. Sio tu baba yetu, lakini ni baba yetu wa mbinguni. Jina baba maana yake ni chanzo. So kama utahitaji chochote lazima kina chanzo. Na Mungu ndiye chanzo cha utajiri wote. Nyumba mzuri unayotaka Mungu anaweza kukupa. Maisha mazuri unayotaka Mungu anaweza kukupa. Nisikie mtu aseme haleluya. Ninakuombea siku moja katika uzima wako itafika asubuhi koza palabayanda. Ng'ombe wawili kila siku, wafanyikazi na nani. Kuna kipindi Mungu unafika unaishi kama Suleimani. Ukisikia Suleimani breakfast yake, ukiambiwa ng'ombe zilikuwa zinachinjwa breakfast, ng'ombe kadhaa zinachinjwa, hiyo ni breakfast. Sijui dinner ilikuwa inafanana namna gani. Nisikie mtu aseme haleluya. Hii mambo ya kuamka asubuhi tu na chai ya rangi na mandazi ama kitumbua, chai ya rangi na mandazi na kitumbua, haya sio mapenzi ya Mungu. Nikienda kwa mzee wangu, baba yetu wa kiroho kule Kenya, Askofu Mayeko, ukiamka asubuhi, ukienda kwenye meza ya breakfast, unasema hii ni dinner, ni lunch ama ni saa ngapi? Kuna varieties. Kusei. Nisikilize mtu wa Mungu. Hii mambo ya kuamka asubuhi na ni ubwabwa wa jana na chai ya rangi. Chai ya rangi, hata msite hiyo chai. Chai hairuhusiwi kuitwa chai kama haina maziwa. Hiyo ni dawa ya kienyeji. Madawa ya kienyeji tunayaita kwa jina la chai. Mpaka wengine wameshindwa kunywa chai ya maziwa, sio kwa sababu ni nini? Kwa sababu ukikosa kitu kwa muda mrefu kikija hakifai, hata mwili unaikikataa. Umezaliwa kwa chai ya rangi, mpaka imefika wakati unapewa chai ya rangi unasikia kichefuchefu. Yaani mwili umezoea hiyo madawa. Kuna watu nikiongea hivi allergy. Nipe dakika chache tu nitakuacha. Lakini nitakuacha ukiwa hivi. Sema nami haleluya. Briefly tu nikupe and then tuende kwenye ya kwetu. Asubuhi niliwapa dosi yao. Wewe nitakupa tu kidogo yao na kisha tuende kwa ya pili. Wewe ya kwako ipo. Sema haleluya. Na wala siko hapa kuhubiri kila kitu, maana ni mengi niliyotengeneza leo Mungu amenipa. So nitakupa tu fungu unaloweza kutafuna leo. Then ulicheue siku ya leo na wiki nzima. Nisikie mtu aseme haleluya. Lazima utoke kiuchumi. Mungu ni baba. Ukisoma Malaki 1:6, Biblia inasema hivi, Mungu anauliza. Malaki 1:6 anasema mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Heshima yangu iko wapi? Kama mimi nimesema jina baba, maana yake ni chanzo. So Mungu anauliza, kama mimi ni baba yako, basi heshima yangu kama baba yako iko wapi? Mungu anataka heshima. Na heshima tunaweza kumpa Mungu katika uchumi wetu, hata tukabadilisha sura ya uchumi wetu, ni kumweka Mungu kwanza inapofika kwenye masuala ya uchumi. Kwa njia mbili tunamweka Mungu kwanza. Nisikilize. Maana wengi wamefeli huu mtihani. Na ukifeli huu mtihani lazima utarudia. Kwenye shule ya Mungu kuna hauwezi kwenda darasa la pili mpaka umefaulu darasa la kwanza. Na njia mbili kuu za kumheshimu Mungu katika uchumi wako, na ukamwona Mungu akikujilia, ukaona mambo ambayo haujawahi kuona Mungu akikutendea. Kwanza nikuambie hili, kuna utajiri mkubwa sana duniani. Nisikilize, kila mmoja wetu anaweza kuwa bilionea. Bilionea sio wa shilingi, wa dola. Yaani utajiri ulio duniani. Nikiongea dunia huwezi kuelewa. Utajiri uliopo Tanzania ambao shetani ameuficha tu kwa macho ya watu ni mkubwa mno. Kila Mtanzania anaweza kuwa bilionea. Ninasema hautakufa maskini katika jina la Yesu Kristo. Nasema hautakufa maskini katika jina la Yesu Kristo. Now inaanza kwa kumpa Mungu nafasi yake. Mungu kama baba, cha kwanza ni lazima umheshimu kwa kitu kinaitwa limbuko. Limbuko. Limbuko ni nini? Limbuko ni mazao ya kwanza kulingana na Biblia. Kile cha kwanza unapoanza kuvuna kinaitwa limbuko. Sema nami haleluya. Labda niwape ushuhuda kidogo. Kwetu tulikuwa tumepakana na mzee mmoja kijijini kwetu, ambaye kabla hajafa, wakati kwetu upande huu wa pili jirani na sisi, yule alikuwa amelelewa kwa dini moja ambayo inafundisha hizi zana za Kiyahudi. Na kulikuwa na siri ambayo baadaye nimekuja kuielewa. Kwa nini yule baba, sisi mahindi yanaanza kuvunwa mwezi wa 10, kufika mwezi wa kwanza kwetu mahindi yameisha. Mwezi wa pili tunanunua mahindi kwa ndonya, mama na rundo, mama kweli alizaa. Haya wote wakinunua ugali tunakula mara moja, kesho ataenda kununua tena. Kumbuka tunasubiri mwezi wa 10 mahindi yavunwe. Hata haijaanza kupandwa tayari yameisha. So unajua hiyo safari ya huyo mwanamke ilivyokuwa. Lakini kwa huyu jirani mahindi hayaishi, yanakutana galani. Yani haya hayajaisha, mengine yameingia. Nilikuwa sielewi mbona huyu mtu mahindi yake hayaishi. Yani hamna njaa kwake. Na kwetu tunaanza mwezi wa kwanza, baba alikuwa anapenda kusomesha watoto. So ada zinapoanza kulipa ada mwezi wa Januari, mahindi yameisha. Maana yote yameenda kwenye ada. Huyu mzee bado anadunda, ana mahindi. Nikagundua hiyo Disemba baada ya kuvuna, kule kwetu wanapokata mahindi hawachukui mara moja kupeleka nyumbani. Wanayakata na wanayapanga kwenye stacks, kwenye matuta. Then yanakaa kwenye matuta mpaka yakauke. Baada ya muda fulani yanaenda kuvunwa. Yanavunwa, yanavunwa. Then yanabebwa na trekta, hizo matrekta kupeleka nyumbani. Sasa kila yule mtu anapovuna kwenye shamba lake, baada ya mavuno, ukivuna shamba lote, kuna watoto wanaingia kuokota masazo yaliyobakia. So kila mwaka sisi tunamjua yule mzee. Akimaliza kuvuna, tunawahi kuingia kwenye shamba. Maana akivuna, kwa sababu mahindi ni mengi, hawabebi siku moja. Wanabeba siku kama 2 ama 3.
Then baada ya kubeba anasema sasa watoto wengine muokote masazo. Kila mwaka tukiingia tunakuta mahindi fulani yamefunikwa, hawajabeba, furushi kubwa. So tunaweka mara moja tunapeleka. Hiyo ndio ya kutupa hela. Kila mwaka utakuta mahindi yamekusanywa kwenye lile shamba. Sikuwa najua maandiko yanasema unapovuna achia maskini. Yale mavuno ya kwanza usiyabebe yale, yaachie maskini waokote. Baadaye ndio nimekuja nikagundua hilo. Kumbe sisi ndio tulikuwa tunamtajirisha yale mahindi, sio kwamba ameyasahau, ameacha kimakusudi maskini wale. Na maskini wanapokula yeye huku anatajirika. Sasa nakuongelesha kuhusiana na limbuko. Limbuko ni nini? Tunapokuja kwetu leo kwa hela, mshahara wako wa kwanza unapopata kazi, huo mshahara sio wako. Huo mshahara utaamua Mungu atahusika kwenye kazi yako ama itakuwa jasho lako peke yako. Sio lazima. Sio lazima, kwa sababu neno la Mungu halijamlazimisha mtu kulifanya. Ni optional, ni chaguo. Maandiko yanasema nimeweka mbele yako baraka na laana, uzima na mauti, chagua. So mimi nakushauri leo, inapokuja kwa hela, Mungu ametupa njia ya kumuhusisha ama kutokumhusisha katika tunachokifanya. Na unapotoa zaka, maandiko yanasema nini? Unamheshimu. Unapotoa limbuko unamheshimu. Tuangalie katika ile Mithali 3 mstari wa 9. Mithali 3 mstari wa 9. Anasema mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Malimbuko ya mazao yako yote. So mshahara wa kwanza unaitwa limbuko. Faida ya kwanza unapofanya biashara, faida ya kwanza inaitwa limbuko. Unapofanya kazi then ukapandishwa mshahara, ile nyongeza ya kwanza, na ulikuwa unapata milioni 1, then ukapandishwa mshahara ukapewa 200,000 ziada. So inakuwa milioni 1 200,000. Ile 200,000 ya kwanza kwenye ule mwezi linaitwa limbuko, hiyo sio hela yako. Unamtaka Mungu katika kile unachokifanya, lazima umheshimu Bwana. Na anasema baada ya kumheshimu ni kitu gani kinaendelea? Mstari wa pili anasema ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako kufurika divai mpya. So Mungu hatahusika katika kile ambacho hajaheshimishwa. Unataka kumwona Mungu, basi kuwa na hiyo. Tuangalie mstari huu wa Ezekieli 44 mstari wa 30. Ezekieli 44 mstari wa 30. Ezekieli 44 mstari wa 30. Anasema, na kitu cha kwanza cha limbuko yote ya vitu vyote, kila toleo la kila kitu cha matoleo yenu litakuwa la makuhani. Tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi ili kukalisha baraka juu ya nyumba yenu. Nao ukiangalia tu hili neno nje utasema, yani nimpelekee mchungaji hizo hela zangu zote. Hapo tayari umekosa. Tunapomzungumzia kuhani, tunamzungumzia Yesu. Unaposhika limbuko, ujue unapompa kuhani, haujampa pasta, haujampa mchungaji, haujampa mtume, haujampa yule nabii, haujampa mwinjilisti. Nataka ujue umempa kuhani. Maana mchungaji hawezi kukubariki na baraka ambazo hajapewa kutoka mbinguni. Kuhani ambaye Biblia inasema ni Yesu. Yesu ndiye yule kuhani ili aketishe baraka juu yako. Na wengi wanafanya biashara ambazo hazijabarikiwa. Unafanya kazi haijabarikiwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hakuheshimishwa mwanzoni. Na Mungu anapokosa kuheshimishwa mwanzoni, lazima kuwe na vita. Na wengi mnajua, na mafundisho mengi yamefundishwa kuhusiana na mzaliwa wa kwanza, kwamba kila mzaliwa wa kwanza ana vita. Na wengi mnajua hilo.
Lakini sikilize, mimi ni mzaliwa wa kwanza. Hivyo vita bado sijaviona vya mzaliwa wa kwanza. Labda vitakuja, lakini nilivyojipanga sijui kama vina bahati. Nakwambia mimi ni mzaliwa wa kwanza. Na level ambayo mimi na operate nayo, wadogo wangu wanatafuta kwa mbali. Mzaliwa wa kwanza. Lakini nakwambia siri kwa nini maisha yangu yako hivi. Hebu nikwambie, chochote ninachofanya kwenye maisha, mimi sing'ang'aningi. Kwamba nang'ang'ana kitu, nikijua tu hapa Mungu hayupo natoka. Hapa kwa hiki Mungu hayupo natoka. Na kikusa kitu lazima kifanikiwe. Nitakwambia siri. Siku ambayo nilikuwa naweka wakfu, kukawa ibadani, mama akanipeleka kwa mara ya kwanza kanisani. Then wakasema watu watoe sadaka. Ndio nimeletwa mara ya kwanza kanisani, Assemblies of God. Wakati wanatoa sadaka, mama akagundua hana sadaka. Mama kwa kumaanisha akaenda madhabahuni, amenishika kwenye taulo, akamwambia mchungaji, sina sadaka, mimi sadaka yangu ni huyu mtoto. Akamweka madhabahuni. Mimi akaniweka madhabahuni na akaondoka. Mchungaji akadhani huyu mama anatania. Akasema huyo mtoto ni wa kwako. Mchungaji, huyo mtoto ni wa kanisa. Watu walidhani amechanganyikiwa. Ikabidi mchungaji amfuate, ambembeleze. Akasema basi nimempokea kama sadaka madhabahuni, sasa naomba umnyonyeshe. Mama akanipokea, na mama akajua moyoni mwake kabisa ya kwamba yule mtoto sio wangu, yule mtoto ni sadaka ya kanisani. Lile tendo lilikuwa kama la kijinga, lakini leo lile tendo alilolifanya lilimaliza vita vyangu siku ile kwenye yale madhabahu. So vita vyangu vinapoinuka kwenye maisha kama mzaliwa wa kwanza, vinakutana na yale madhabahu aliyoniweka mama. So safari yangu kwenye maisha imekuwa rahisi, na imekuwa rahisi mimi kuwafungulia wadogo zangu, kwa sababu Mungu kupitia mama yangu aliniheshimisha kwa kumpa Mungu. Nisikie mtu aseme haleluya. Hata leo mimi nachunga, mimi ni mchungaji, sio tu wa kujiita mchungaji. Nimeitwa mchungaji, mama yangu alilazimisha nimtumikie Bwana. Leo namtumikia Bwana kwa sababu mama alilazimisha. Kwa kunitoa kwa Bwana. Imekuwa rahisi kwa wanaonifuata kunifuata. Nisikie mtu aseme haleluya. So unapomheshimu Bwana na kumkabidhi kuhani, anasema ndipo atakapoketisha baraka. Nisikilize, limbuko, Paulo akaandikia Warumi akasema limbuko likiwa takatifu, anasema donge lote pia. Na kazi yako inapotakaswa kwa mshahara wa kwanza, wewe haujui miaka 5 ijayo kitakachotokea, wewe haujui miaka 10 ijayo inategemea mshahara wa kwanza. Wewe haujajua faida ya miaka 5, unajua inategemea mshahara wa kwanza. Mshahara wa kwanza ni issue katika ulimwengu wa roho. Faida ya kwanza ni issue katika ulimwengu wa roho. Wewe ukidhani tu njaa yako imekulazimisha kula, haujajua risk uliyosababishia kwa kula kale kamshahara ka kwanza, umesaliti kazi. Ninaomba rehema kwa ajili ya watu mahali hapa leo. Nisikie mtu aseme haleluya. Mungu asipokusaidia katika kazi unayoifanya, utafanya kazi lakini utakuwa na matokeo madogo. Anasema ndipo ghala lako, ghala zako kwa muda mfupi umefanya mambo makubwa. Kwa nini unachokifanya kimebarikiwa? Sikutaka kuchukua muda mrefu pale. Namba 2 ni zaka. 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 Zaka ndio njia pili ambayo tunamheshimu Mungu kama Mungu katika maisha yetu. Ukisoma katika Walawi 27:32, mambo ya Walawi 27:32, Mungu ameitakasa zaka ya vitu vyote. Anasema tena zaka yote ya ng'ombe au kondoo pitaye chini ya fimbo, sehemu ya 10 itakuwa ni takatifu kwa Bwana. Zaka sio yako. Nisikilize mtu wa Mungu. Ukijua lile neno tulioanza nalo kwamba vyote ni vyake. Vyote vilivyo duniani, vilivyo mbinguni ni vyake. So kila mara unapopata hela ujue Mungu ameweka ya kwake ndani. Ile ya kwake kidogo anaita 10% ndio inayolinda mabaki ya vyote. Na usikilize, kule kwetu kuna ufugaji. Wengine wanafuga ng'ombe nyingi, lakini ndani ya lile zizi kunakuwa na ng'ombe moja. Wacha waue wote, wafanye kila kitu, yule ng'ombe hauzwi, yule ng'ombe hafanyiwi chochote. Kama ni kulima, huyo ng'ombe hatumiwi kulimishwa. Yule ng'ombe yuko katikati tu, analinda ng'ombe wote hawa. Wanamlinda mno yule ng'ombe. Kwa nini? Wanajua, kumbuka na akili yao ya kizamani, wanajua chochote wanachopewa miungu wao anakuwa na cha kwake ndani. Mungu anapokupa hela, umepewa 10,000, na baada ya ibada hii kuna watu wanaenda kujaribiwa, kuna watu wanaenda kupewa hela, na Mungu anakujaribu, hautafeli huo mtihani katika jina la Yesu Kristo. Anapokupa laki, ujue ameweka 10,000 ndani. Hiyo 10,000 ndio mti wa katikati ambao ukigusa ule mti ukila, hakika utaaibika. That is why kuna watu unapanda leo kiuchumi, kesho umedondoka. Zaka ni takatifu kwa Bwana. Ndio sababu ametoa baraka mbili. Ukisoma katika Malaki sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 8 kushuka, anaita yule asiyetoa zaka kama mwizi. Then anasema mlete zaka, tulete zaka kamili katika nyumba yake, kiwemo chakula. Then akasema muone kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagia baraka hata kusiwe na nafasi ya kutosha. Now overflow. Mungu anataka kuachilia utele, na utele hauwezi kuja bila kitu kinaitwa baraka, na baraka haiwezi kuja mpaka Mungu ameona zaka kwenye nyumba yake inayotoka mkononi mwako. Nisikie mtu aseme haleluya. Nisikie mtu aseme haleluya. So kama haujawahi kujua kumheshimisha Mungu na zaka, utachelewa sana kuona hela ya kweli. Zaka inafanya mambo mawili. Cha kwanza, inaachilia utele katika maisha yako. Inaachilia utele. Utaanza kuona utele. Hela zinazokuja zimebarikiwa, unaona abundance. Namba mbili ni bima. Zaka ni bima. Inalinda 90, kilichobaki kitafanya vitu vya maana. Unasema umepata hela, lakini maisha yako hayafanani na hela. Kwa nini? Shetani amekula. Anasema nami kwa ajili yenu nitamkemea yala. Kuna magonjwa mengine yanatesa familia kwa sababu tu ya zaka. Maisha hayasongi mbele kwa sababu ya zaka. Nisikilize, hauna udhuru wa kutokutoa zaka. Nasema tena, hauna udhuru wa kutokutoa zaka. Zaka ni amri. Maana Mungu yuko wapi? Unasema acha nipambane hivi, nitafika muda wa kutoa zaka. Umemwacha Mungu nje. Maana Mungu hayupo katika unachokifanya. Kama unasubiri umalize kulipa madeni, kama Mungu hatakusaidia, utakufa na hayo madeni. Sio fungu lako katika jina la Yesu Kristo. Mweke Mungu mahali pake. Unataka kuona utele. Naamini Mungu ameongea na mtu hapa leo. Nisikie mtu aseme haleluya. Acha nimalize kwa kukupa hii ya mwisho. Uko tayari? Pokea neema ya kulipa zaka. Nasema pokea neema ya kulipa zaka. Kama haujawahi kulipa zaka, anza leo. Anza leo. Maana mtu wa Mungu utang'ang'ana kweli kutafuta hela. Na hela unahitaji nguvu. Sio tu nguvu za mwili, unahitaji nguvu za roho. Kwa nini watu ambao tunang'ang'ana nao sokoni, katika biashara, katika taaluma, wao wanatumia nguvu. Lakini sasa wewe umeachiwa utumie tu jasho lako kupata. Mungu ana teknolojia ya kuwabariki watu wake. Jumatano hii Mungu ameniongoza kuwatia mafuta kwa upako mmoja wa kusonga mbele. Na tunaomba kitu kimoja tu, nimemwambia Bwana ameniongoza, kinaitwa kibali cha Bwana. Na ufanye kila kitu, ukikosa kibali cha Bwana katika maisha yako hauwezi kwenda mbali. Kwa nini? Ulimwengu ni mahali pa mashindano. Kuna ushindano mkubwa. Umesoma na kuambia kuna watu wamesoma mpaka wamepitiliza. Unafanya kazi, kuna watu wanafanya kazi kupitiliza. So ni mpaka upate kitu advantage fulani, Mungu akusaidie upate kitu cha ziada kitakachokufanya msomi mwenzako asiwe mwenzako tena. Kinaitwa kibali cha Bwana. Kinapokuwa juu yako kinakutofautisha na watu wengine.
Hauwezi kusonga mbele bila kibali cha Bwana. Ninakuombea Jumatano hii ukutane na hicho kibali katika jina la Yesu Kristo. Point ya pili ambayo bila hiyo kuwa mahali pake, mipaka kiuchumi hauwezi kuivunja, ni kufikiri zaidi ya kutosha. Mwambie jirani yako, utanielewa tu Kiswahili changu. Sema fikiri, sema hivi, fikiri zaidi ya tosha. Fikiri, rudia tu utanielewa. Sema fikiri zaidi ya tosha. Kwa Kiingereza wataelewa vizuri. Think more than enough. Sema nami haleluya. So sikiliza nikuelezee uelewe hiyo point vizuri. Na kuna watu ambao vita vikubwa ulivyo navyo kiuchumi ni vita vya mawazo. Kuna watu katika maisha yao wana mawazo ya uchache. Sasa hivi nikipitisha vikaratasi, nataka tufanye hilo zoezi kwa haraka. Tufanye imaginary, tufikirie tu haraka. Mchungaji amepitisha vikaratasi. Amen. Kama umelala sema amina. Amka. Sema haleluya. Napitisha vikaratasi. Na ninasema andika pesa unayohitaji sasa hivi. Sasa hivi. Haya, tayari kila mtu ameandika. Haya, naokota vikaratasi. Kuna mtu hapa amesema nikipata laki, kwisha, mambo ni mazuri. Ya, hapa sasa hivi nikipata nini? Laki. Tayari. Yaani tayari. Kuna mtu mpaka hapa, kuna mtu akasema nikipata 50, 50 tu, 50,000, mimi mambo yangu ni mazuri. Na itakushangaza hakuna mtu hapa ameandika trilioni 5. Trilioni amna. Kwa nini? Kufikiri zaidi ya kutosha. Na nimegundua ukisoma katika maandiko, Mungu wetu ni Mungu wa utele, sio Mungu wa uchache. Sema nami haleluya. Kabisa, nipe hizi chupa. Naomba glass. Naomba glass ipatikane. Keti kwanza, nataka ni illustrate na hiyo glass. Sema nami haleluya. Mungu wetu ni Mungu wa overflow. Mungu wa zaidi ya kutosha. You know, wakati alikuwa anaambia wanafunzi wake waketishe watu wale mikate mitano na samaki wawili. And then akaomba Baba ampe wale samaki na mikate. Hakuomba tu ya kuwatosha watu 5,000. Aliomba overflow. Baada wao kula wakaokota, kulikuwa na mabaki vikapu 12. Nisikie mtu aseme haleluya. Hapa nasema katika Malaki ya kwamba atafungua madirisha mbinguni na kumwagia baraka hata kusiwepo na nini, na nafasi ya kutosha. Mungu wetu ni wa overflow. Petro anamwambia vua samaki, shusha nyavu zako kilindini ukavua samaki. Anavovua samaki, Mungu hampi tu samaki wanaotoshana na mtumbwi wake, anampa samaki wanajaza mtumbwi wake, anahitaji mtumbwi mwingine wa kujaza. Mungu wetu ni Mungu wa overflow. Yaani wetu ni nipe tu ya kutosha, nipe tu inayotosha. Na kuna akili ambayo haihitaji zaidi ya kutosha, inataka tu cha kutosha. Sema nami haleluya. Sema nami haleluya. Leo nimekuja kubadilisha mtazamo wa mtu mahali hapa. Nisikilize, kiwango cha hela ulichonacho mkononi mwako kinaamuliwa na kiwango cha ufahamu wako wa pesa kichwani. Kiwango cha hela ulichonacho mkononi mwako leo kinaamuliwa na kiwango cha ufahamu wa pesa ulionao kichwani. Na usikilize Mithali 23:7.
Mithali 23:7. Kuna mtu leo anapona akili katika jina la Yesu Kristo. Mithali 23:7 anasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Watu wa Mungu, kuna namna tunavyohitaji kuona hela, kama tutapata hela ya kutosha kufanya mambo makubwa. Mtazamo wako kuhusiana na hela, unapokuwa mdogo, uwezo wa hela kujilia utakuwa mdogo. Na siku moja binti yetu Victoria akiwa, tulikuwa na binti yetu wa kazi, ambaye yule binti alikuwa pia na mtoto wake mdogo. Na kwa sababu ya mazingira waliokuwa wanaishi, tukamwambia sasa njoo ukae hapa na mtoto wako. So nikawa tunamlea yule binti wa kazi na mwanae hapa kwetu. Sikiliza kwa makini. Na huyu mtoto wa binti yetu ya kazi alikuwa anatoka mitaani, yani amekaa kwenye mitaa, mahali ambapo kule Manzese. So alipofika ni binti mdogo, lakini anajua mambo mengi sana. Moja ya kitu anachojua, anajua kuomba mia, naomba mia, naomba mia. So kwa kuwa amekaa na Victoria wetu na huyu wa kwetu hajazoea kuomba mia, ndio sasa anajaribu kufikiria, maana yeye hajajua kuomba hela. So amefundishwa na huyu elimu ya mitaani kuomba nini mia. Siku moja nikiwa nimekaa study room, nikamwona Victoria anakuja, anasema baba naomba mia. Najua mia, shilingi mia. So namuona Victoria anasema baba naomba shilingi mia. Nikakaita, nikamwambia njoo. Nikamuuliza unaomba nini? Naomba shilingi mia. Nikamwambia kuanzia leo, nikatoa hela. Nikamwambia mimi na hela nyingi sana. Nikahesabu hivi. Nikamwambia ukija kwangu useme naomba mia, sema naomba 10,000. Sema naomba, hata kama hajui 10,000 ni nini, mwambie omba 10,000. Usiniombe mia. So kila akija mara ya pili nikamwambia ukija kuomba tena usiombe mia, omba 10,000. So mimi nikamdeprogram yale mawazo ya yule mtoto, kwa sababu yule alikuwa ni wa mtaani. So amekuja kukaa na huyu mtoto ambaye hajawahi kuwa school namna hiyo. So ameingiza yale mawazo ya kimtaani. So namwambia usiombe mia, ukija kwangu naomba. So kakija kanasema baba naomba 10,000. Alafu namuuliza unataka nikununulie nini? Then mimi naenda kumnunulia kila anachotaka. So nikaua hayo mawazo ya mia. Na ukumbuka umelelewa na mia na mia, then ukawa mtu mzima. So hakukuwa na mtu wa kutrain zaidi ya mia. So hata ukiona hela nyingi unakuwa na allergy ya hela. Ushawahi kuona kuhesabu hela na unaanza kutetemeka. Unashika hela fulani unaanza kutetemeka. Kiwango fulani unajipata tu unaanza kutetemeka mikono. Yani akili yako haijazoea hela nyingi. Aonavyo nafsini mwake, nafsi yako imejaa udogo. Hivyo hata ukishika kubwa hauwezi kukubali. Ninakuombea leo, Mungu wa overflow, Mungu wa utele, Mungu wa utele abadilishe mtazamo wako katika jina la Yesu Kristo. Kiwango cha hela unachoweza kushika kinaamliwa na kiwango cha mawazo yako kuhusiana na hela. Kuna mtu mmoja akasema kitu, akasema hivi ya kwamba kama hujasoma vitabu kuhusiana na hela, vitabu idadi ya miaka ulionayo. Mimi leo nina miaka 42. So kama sijasoma vitabu 42 kuhusiana na hela, hauwezi kuwa tajiri. Ukiingia kwenye table, kwenye iPad, kwenye vitabu, nina mamia na mamia ya vitabu kuhusiana na hela. Kila wiki angalau nipitie ka kitabu kuhusiana na hela. Nisikie mtu aseme haleluya. Kama hautabadilisha mawazo yako kuhusiana na hela, hela zitakataa. Hebu nipe hiyo glass na maji nikuonyeshe kitu hapa. Huyu ndiye Mungu tunayemtumikia. Sema haleluya. Sema haleluya. Uko tayari kupona leo? Now, huyu ndiye Mungu.
Mpaka imemwagika bado sio Mungu. Anataka kubariki na mimi. So shida sio penye maji yametoka. Shida ni penye maji yanakwenda. Sasa Mungu anamwaga kwenye maisha yako. So imekuja kujulikana ya kwamba tatizo sio penye maji yanatoka. Tatizo ni maji yanafikia wapi. Nisikie mtu aseme haleluya. Sasa ili haya maji yapate kutumika vizuri, lazima tubadilishe fikra. Mungu anachotaka kufanya leo ni kupanua hapa ili haya maji yapate nafasi kubwa. Akili yako ikiwa ndogo kama glasi hii, hata baraka zije zitaendelea kumwagika chini, hazitakuwa na maana. Unapona leo katika jina la Yesu. Nasema unapona leo katika jina la Yesu Kristo. Na usikiliza, nimalizie hapa. Leo tulivyokaa hapa, kuna watu wana mahitaji mbalimbali. Mahitaji mbalimbali ya kifedha. Lakini pamoja na hayo mahitaji ulionayo, utagundua ya kwamba mawazo yako hayafikiri hela unazoweza kupata. Hela unazoweza kupata. Lakini mawazo yako yanafikiri kuhusiana na mahitaji ulionayo. Oh, ninahitaji hiki. Oh, ninahitaji hiki. Oh, ninahitaji hiki. Na kwa kuwa mawazo yako yamejaa mawazo ya mahitaji, so utaona mahitaji yako yanaendelea kuongezeka. Kwa nini? Kila mara mawazo huvutia mwenzake. Kama umejaa na mawazo ya mahitaji, sasa hivi utatoka hapa utaona mahitaji yameongezeka. Lakini ukibadilisha mawazo yako na uanze kuwaza sio mahitaji, uanze kuwaza kiwango cha hela unazoweza kupata. Sasa hauwazi mahitaji ulionayo, kiwango cha hela unazoweza kupata. Utashangaa muda sio mrefu, kwa kuwa unawaza kiwango cha hela unazoweza kupata, zile hela zitakujilia na yale mahitaji yatashuka. Wengi tumelewa mahitaji, na kwa sababu tunawaza mahitaji, mahitaji yanaongezeka. Maana mahitaji yanavutwa na sumaku ya mawazo ya mahitaji. Lakini ukiwaza kiwango cha fedha unachoweza, yani just think, inawezekana mimi kupata hizo hela. Nisikie mtu aseme haleluya. Na siku moja nikuonyeshe practical ushuhuda. Siku moja mtumishi wa Mungu Apostle Simon Kariuki, wengi mnamjua, alikuwa anataka kununua nyumba kule South Africa, mahali panaitwa Pretoria. Walikuwa wanapanga miaka yote walipofika South Africa. Then siku moja akatamani ya kwamba wamiliki nyumba yao. Akiwa anasoma akasema, Mungu nifanyeje nipate hela? Siku moja kwenye birthday yake, mke wake akatengeneza, akachora hundi. Na baada ya kutengeneza hundi akaandika rand milioni 50. Rand milioni 50. Hiyo rand milioni 50. Akampa hiyo kama hundi, kama zawadi, picha. Akaning'iniza hiyo picha ofisini kwake. Rand milioni 50. Kila mara anaangalia rand milioni 5. Rand milioni 5. Yes, rand milioni 5. Kila mara anaona rand milioni 5. Rand milioni 5. Unajua kilichotokea? Siku moja nakumbuka tulikuwa naye Nairobi. Wakati mmoja mtumishi wa Mungu Adeboye alikuwa anakuja, akaniita, tukaenda Nairobi tukafanya maombi naye kwenye nyumba aliyokuwa amefikia, tukiomba Mungu ampe nyumba. Aliporudi South Africa, mtu mmoja Akamwambia, mtume uko wapi? Akamwambia tukutane mahali fulani. Akampa hundi exactly kama ile ile aliyokuwa anaiona ofisini, rand milioni 5. Akaenda akanunua mji. Ule mji ni wa ajabu, ni wa kifahari kule Pretoria. Rand milioni 5. Akamwambia nimesukumwa na Bwana nikupe hii. Kwa nini alikuwa akiwaza? Mnakumbuka wakati Mungu alimwambia Ibrahimu katika Mwanzo sura ya 15, nitakupa watoto. And then Ibrahimu akasema, mbona ninazeeka na hakuna mtu atakayeniridhi isipokuwa huyu Eliezeri mtumishi wangu. Mungu akamwambia sio huyu atakayekurithi, atakayekurithi atatoka kwenye kiuno chako. Na Mungu akamwambia sasa, kwa kuwa haunielewi, maandiko yanasema Mungu akamwambia, akamtoa nje. Na kisha akamwambia angalia juu, akaanza kuhesabu nyota. Maandiko yanasema alipokuwa akihesabu nyota akaamini, akahesabu, anahesabu. Maandiko yanasema akamleta nje akasema, tazama mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Anasema ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Kaangalie, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Mstari unaofuata maandiko yanasema akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hilo kwa haki. Yaani Mungu akampa sasa watoto kama nyota wa mbinguni kwa sababu aliwaona. Unaona nini? Mawazo yako yanafikiri nini? Nisikie mtu aseme haleluya. Juzi kwa tunamuona kijana wa mtumishi mmoja ambaye amelelewa na baba tajiri. Anasema mimi baba hajawahi kuniexpose kwa umaskini. Kila mara anasema nikiwa mtoto mdogo tulikuwa tunaenda kwenye kiwanda cha Mercedes Benz kule UK. Baba ananitembeza, hata hana uwezo wa kununua Mercedes mpya. Ananitembeza kule, anasema ona Mercedes inavyotengenezwa. Na leo wanaendesha hayo Mercedes. Wakati we unaota kuwa na gari ambalo mtu ameendesha kama kilomita 200, 2,000, ndio nasema nataka hiyo, Mungu anipe mpenyo gari hilo la mtumba. Kwa nini? Kwa sababu akili imegoma. Unapokea chochote. Kuanzia leo hautapokea chochote katika jina la Yesu Kristo. Tukibadili maono na mawazo tulionayo, tutabadilisha mapato. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, kitu kifanyike kwenye ufahamu wako leo katika jina la Yesu Kristo. Nisikie mtu asema amina iliyo hai. Now, statement moja ya mtu anaitwa Robert Kiyosaki aliyeandika hiki kitabu, wasomi tafuta hiki kitabu, kinaitwa Rich Dad and Poor Dad. Alisema hivi, you do not see real money with your eyes, you see it with your mind. Anasema hauoni hela halisi kwa macho yako, unaona hela halisi kwa akili. So kama akili yako haiwezi kuona hela, basi macho yako hayataona hela. Nisikilize mtu wa Mungu, badili mawazo yako kuanzia leo. Kuna watu hapa hawajawahi kutembea Mlimani City. Please toka hapa ibada moja, lipa tu daladala, tembea Mlimani City uangalie hela vile zilivyo. Wakati mwingine unaulizia bei. Nilikuwa namwambia mwanangu mmoja hapa, nilienda na rafiki yangu. Mimi nilikuwa nimezoea kununua perfume, yani kubwa sana, nimenunua 30,000, 50,000. Yani nikinunua 50,000 ndio nasikia kweli nimenunua perfume. Siku moja nikawa na rafiki yangu, tukatembea naye kwenye duka. Alipokwenda kwenye duka, akaenda kwenye mahali pa perfume. Straight anajua duka. Akafika pale akasema, yo 700,000, yo 500,000, yo nipe hiyo 350,000. Nilipotoka pale sikuongea, nilinyamaza kimya, nikasema Mungu asante kwa sababu hata kama sijafika akili yangu imefika. Nisikie mtu aseme haleluya. Usijali mahali ulipo, kwanza acha akili yako ifike pale. Wewe umekatalia hapa, nasema okay, Mungu akinibariki. Hata Chenye unasema Mungu akikubariki, atakubariki na nini wakati hauoni? Ununua blender 20,000, inafika nyumbani imepasuka. Wenzako kule kuna blender ya 600,000. Tembea uione, uishike hivi ngapi? 600,000, waambie nakuja. Haleluya. Ya, mawazo yako yaanze kuromance na vitu vikubwa. Nisikie mtu aseme haleluya. Sema nami haleluya. Na juzi nilikuwa nampa mchungaji fulani nguo, suti fulani na nguo. And then Pastor Lawrence alikuwa anajaribu kunisaidia kupasa. Akasema lakini we vitu vyako ni quality. Kwa sababu alisema quality, mimi nikikupa kiatu utatembelea tena miaka 3. Hakitaharibika. Miaka 3 zaidi. Hii umeenda mtumba umenunua viatu vya shilingi 15, 25, and then unasema una viatu. Nisikilize. Nisikilize. Hata kama hujafika hiyo level, hata kama hujafika hiyo level, jaribu kwenda kwenye duka la viatu vya laki kadhaa, unashikashika hivi, unashikashika ili akili yako ijue. Kazi ninayofanya leo sio rahisi. Maana nimekutana na watu ambao wamekatalia mahali fulani. Leo mawazo ya kipanzi yanakufa katika jina la Yesu Kristo. Nisikie mtu aseme haleluya. Naomba wiki hii kabla haijaisha, nenda CMS, CMC. Inaitwaje Alex? CMC, pale penye wanaassemble magari. Mnafahamu hiyo? Hata mwanangu ni mnunuzi wa magari. Lakini panaitwaje? Auto, zile auto Toyota inaitwaje hapa? Pale CMC. CMC. Nenda pale angalia magari kadhaa. Kwa sababu matajiri wanga wavai suti mara nyingi. Matajiri wengi mnamuona tu amevaa sendo. Mimi navaa suti kwa sababu natengeneza standard ya huduma yetu. Sitaki wachungaji wetu watoke na katisha hata anaenda kuhubiri. Tunatengeneza standard. Hili ni kanisa la kwanza, tutakuwa na mengi kama haya. So sitaki wachungaji waanze kupuri. So ndio natengeneza standard ya madhabahu yetu. Ndio sababu na vibe. Whether joto lipo hamna standard. Nisikie mtu asema haleluya. Lakini matajiri wengi wa hela wakitembea mtaani hawaoni. Ofisini kwao utaona wamekaa, lakini utaona amevaa ka t-shirt na sendo. Tembea na sendo anaenda. Na hela wanga hawaweki mfukoni, wao wanatembea na kadi. So ukienda kwa hayo maduka hakuna mtu atasema una hela hauna hela, maana hela haziongeangi. Unafika pale unasema hamjamboni hapa, wanakuambia shikamoo. Sema nami haleluya. Ni toleo gani la kisasa ambalo limekuja? Ah, shatora bahadayaba. Toleo lipi? Gharama gani? Imefikia kiwango gani? Wanasema milioni 300, milioni 300 pale pale sio pabaya. Okay, hiyo ndio ya juu zaidi. Alafu nasema sawa. Okay, naomba kadi yenu. Nipe kadi. Alafu anakupa kadi na unaondoka. Unajua kila ulichokifanya. Unajua kila umepasua akili. Umeitoa, umevunja mpaka fulani ambao umekatalia kimara. Mashataba. Kuna rafiki yangu mmoja kule Kenya. Sikuwa namuelewa, ndio nimemuelewa juzi. Tulikutana Nairobi. Huyo baba alikuwa hata hana gari. Anakaa kanisa tu kwenye gorofa. Then tukifika akisema I want us to take coffee. Tunatoka tunaenda Hilton. Huh? Tunakunywa coffee Hilton. Yaani kikombe tu cha coffee. Hana hela ya kununua chakula, lakini anaenda tu kwenye ile hoteli kubwa, anasema nipe maji ya kunywa, leta juice glass. Anakunywa juice glass, alafu tunatoka. Tumediscuss. Kuna coach pale, tunatoka pale. Hakuna mtu anakudai. Kuna watu wengine nikiongea hivi mmeinama chini, hamjui, na ndio naganga matatizo yenu hapa. Nisikilize hapa. Nisikie mtu asema haleluya. Then mimi nilikuwa namdharau kama kuna mtu anavyoniongelesha hapa. Namwambia huyu mtu anapenda vitu vikubwa vikubwa. Na juzi katorabo. Nisikilize, kila kitu kinafuata mawazo yako. Amna kwa mama.
Juzi alikuwa anaorodhesha kiwango cha baraka ambazo Mungu amembariki. Mimi nilimuona akiwa chini. 2013 nimemuona yule mtu akiwa chini. Juzi Jumapili iliyopita amelaunch television yake mpya. Mpya. Ninavyokuambia anaendesha ma V8 kadhaa kama magari yake. 2013. Yule kijana ambaye sasa hivi ni mtumishi, aliyekuwa kijana, alikataa maisha ya chini. Hata kama hana hela ataenda tu pale kukaa. Anasema tutakutana hoteli moja kubwa Nairobi. Atatembea na mguu wake pole pole na suti, aingie pale. And then ataka mara moja moja anakula dinner. Hebu nikwambie, kila alichokuwa akiona kipo hapo. Sikiliza mtu wa Mungu. Wakati Yakobo alikuwa anataka kuzalisha ng'ombe wenye marakaraka na madoadoa, mnafahamu hilo. Biblia, malaika alimuonyesha namna ya kuzalisha ng'ombe unaotaka. Akasema nenda kata miti ubambue, ubambue rangi unazotaka. Acha maganda, acha peupe. And then ng'ombe zinapokuja kupandana zikinywa maji, weka hiyo miti hiyo, hizo ng'ombe zione. Then akaweka ile miti. Akiona ng'ombe huyo anampanda mwenzake, anaweka miti. Kale katoto kana kwanza kuwa conceived tumboni, kanafanana na hiyo miti. So ng'ombe mnono aliyenenepa akija, anaweka miti. Aliyekonda akija, haweki miti. Aliyenona akija, so hatimaye akazalisha ng'ombe walionona wanaofanana na miti ambayo walikuwa wakiona akipandana. Nisikilize, tafuta vitu utakavyoviona. Wewe ingia kwenye chumba chako, mapicha unayoyaona ni nyumba moja ya nyasi imeinama hivi. Yaani unapoona ni baiskeli. Nenda geuza nyumba yako, weka picha ambazo ukiona unasisimka. Simama kwa miguu yako. Hey! Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Ndio Paulo akasema tukiangusha ngome. Yaani mtoto akidondosha glass ndio utalia kelele utakazopiga. Yaani unasema glass haitawahi kununuliwa katika nyumba hii tena. Yaani glass imedondoka ya shilingi sijui ngapi. Yaani ndio pressure. Glass imedondoka. Glass kesho yako unakuja unajua ulipasua glass yangu jana. Wiki imeisha unajua ulipasua glass jana. Shika vizuri utapasua kama ulivyopasua juzi. Mawazo ya kimaskini. Tunavunja mipaka. Nisikie mtu aseme haleluya. Nisikie mtu aseme haleluya. Inapokuja kutoa, na mikono siku hizi najua hiyo ni 10,000, hiyo ni 2,000, hiyo nafaa. Yaani mkono mpaka unajua 1,000. Ukiweka mkono kwenye kibeti hauangalii kule ndani, lakini umejua tayari hii ni 1,000. Yaani mpaka mkono umekuwa train kujua hii ni 1,000. Hawezi. Akili nakwambia usijaribu kutoa 10,000 hapa. Hapa usijaribu. Usijaribu kutoa 10,000 hapa. Toa tu 500. Elfu, ukisikia unatoa 1,000 nasikia una panic. Una panic. Yaani sema haleluya. Nisikie mtu aseme haleluya. Please badilisha feeling yako kuhusiana na hela. Na ukibadilisha feeling yako kuhusiana na hela, utabadilisha experience yako kuhusiana na hela. Your feeling. Sikia mtu aseme haleluya. Wakati mwingine unataka kutoa sadaka ya kukutoa. Kuna sadaka ya kukutoa, then unasikia sauti inakwambia na utakula nini? Na yani nakuuliza tu kabisa, na utakula nini? Hivi nimeongea kuhusu zaka. Ukijua mawazo yaliyokufanya mpaka ukala zaka, ukijua mawazo yaliyokufanya mpaka ukala limbuko, hata wewe mwenyewe utakijeka. Ulikula ile lakini matatizo yako hayakuisha. Haukutatua changamoto zako zote. Kwa nini usimlete Mungu ndani? Hamna kitu kibaya kama kuwa na akili ndogo kuhusiana na hela, utabaki chini kiuchumi. Nisikie mtu aseme haleluya. Nikuombe leo katika jina la Yesu, tafuta vitabu vitakavyopanua upeo wako kuhusiana na hela. Nisikie mtu aseme amen. Wengine hapa tunahitaji kubadilisha marafiki. Kuna marafiki unao. Kimwambia leo juzi nimetoa tu sadaka 10,000. Akasema yaani umekufa wewe. Umekufa. 10,000 yote. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 10 yote umetoa kanisani. Yote. Unakuja Jumapili nafuata nasema hata 500 ni ngumu. Kutoa hiyo siwezi kutoa. Tayari amekuparalyze. Sikia mtu asema haleluya. Juzi nimesoma habari ya mtumishi wa Mungu mmoja. Alienda kumshirikia mtu wake wa Mungu, mtumishi mmoja wa Mungu. Na yule mtumishi akafichua hili. Akasema huyu mtumishi alinipa, ilikuwa sijui mwaka jana, alinipa magari 12, gari kila mwezi. Na unaposikia gari kila mwezi, hatusemi magari ya Toyota yaliyotembelewa alafu ndio tukavaa. Tunaongea kuhusu zero mileage. Magari ambayo hawezi kununua chini ya milioni 100 na kitu mpaka 200. Magari 12 kwa miezi 12. Akasema akanipa saa moja ya zaidi ya milioni naira, wale watumishi wa Nigeria. Nikajiuliza, Mungu, ni kitu gani kimetuloga sisi? Yaani hata kama hatuwezi kufanya, hatuwezi kufikiria mambo kama haya. Nisikilize mtu wa Mungu. Hali ulionayo leo hauwezi kuibadilisha, lakini unaweza kubadilisha mawazo. Na ikiwa utabadilisha mawazo, muda sio mrefu utaibadilisha hali. Hauwezi kutoka hapo ulipo mpaka umesimama mahali ambapo utaona kitu bora zaidi ya unachokiona. Mpaka umesikia kitu bora kuliko kile unachokisikia. Angalia vizuri watu unaotembea nao. Wengine wamekuwa sababu ya wewe kubaki chini kiuchumi. Nisikie mtu asema haleluya. Huko tuna watu ambao wanakuambia twende desi, tukope tena, tukope tena, tukope tena. Utajipata umekopa. Lakini kuanzia leo ninaona mabadiliko ndani ya nyumba hii katika jina la Yesu Kristo. Sema amina iliyo hai. Hata wewe ambaye haujawahi kwenda beach ukaangalia vile beach inakaa, please chukua muda siku moja, nenda tu beach uangalie. Sema nami haleluya. Unaona wale Wahindi ukienda Sea Cliff jioni, utaona wale Wahindi wanatembea pale na watoto wao. Wanaangalia. Wanajua namna ya kubadilisha mawazo. Wakati mwingine ukiyatazama yale maji unaona kitu kinaitwa abundance, utele. Yaani haya maji ni mengi. Hivyo ndivyo hela zitakavyoanza kuwa nyingi kwenye mfuko wako, kama maji mengi unayoangalia. Wewe unaangalia tu maji kwenye besheni, maji kwenye ndoo. Haujawahi kuona maji mengi kama hale. So hata maji, msitumie maji mengi. Ukiona maji kama hayo, kuna overflow. Kuna mtu anapona leo. Leo nimekuja kuongelea hela. Msikie mtu asema haleluya. So ninatabiri sasa hela zianze kuja mikononi mwako. Nisikie mtu asema haleluya. Sema Baba, katika jina la Yesu, kila mipaka iliyozuia mawazo yangu kuona upana na uwezo wako wa kunipa hela nyingi, ninaangusha hiyo mipaka leo kwa damu ya Yesu. Kila mawazo yanayokataa mafanikio yaliyo ndani yangu, kila mawazo yanayokataa ukuu yaliyo ndani yangu, kila mawazo yanayofurahia umaskini, ninaangusha chini leo. Angusha hayo mawazo, angusha hayo mawazo, angusha mawazo, mawazo ya kiumaskini, mawazo ya uchache, mawazo ya udogo, angusha kwa damu ya Yesu. Korababababababosha. Angusha hayo mawazo kwa jina la Yesu. Ninaangusha hayo mawazo.
Kwa jina la Yesu naangusha kila mawazo ya umaskini, kila mawazo ya umaskini naangusha leo. Karoso predia gadoska, yenteri labradesha, bradia gadosha, enterusco predia gadosha, rabababababababosaya. Mawazo ya umaskini, mawazo ya umaskini, mawazo ya umaskini, mawazo ya udogo, mawazo ya udogo, mawazo ya uchache, katika jina la Yesu. Karia baba baba babosia, yenterila bragadeska, rabo seprodia gadosha, yenterila bragadeska, rabababababosaya. Katika jina la Yesu tumemwomba Bwana. Hela zinakuja kwako. Nani amewahi kuona hundi? Check. Amewahi kuona check? Okay. Haleluya. Kama hujawahi kuona check, nenda kwenye muombe mtu ambaye amewahi kuona akupigie picha. So nataka uende uchore. Haleluya. Uchore check. Then uandike jina lako. Haleluya. Inalipwa kwa jina lako. Then uandike kiwango cha hela unachotaka, ambacho lazima uone hizo hela kabla hujafa. Ha? Wengine watamiliki nisikilize. Nenda nyofoa vipicha vya ovyo ovyo kwenye nyumba yako. Weka picha ya vitu vya maana. Sema nami haleluya. Eh? Ma Facebook yako, watu ambao wanaongea vitu, tafuta watu wakubwa wakubwa, weka kwenye Facebook. Ukiangalia utajiri unasema hey. Prophecy. Mtumishi wa Mungu mmoja akitufundisha akasema unalishika hilo gari alafu nasema hivi, coming soon. Yaani nakuja hivi karibuni. Nimekuonyesha njia rahisi sana na ya haraka ya kutoka kwenye umaskini. Sema nami haleluya. Anko yangu aliyenilea nikiwa nasoma upande mwingine mbali na nyumbani, alikuwa ananipiga mimi viboko kwa sababu mimi nilikuwa sifanyi urafiki na watoto wa maskini. Mimi nafanya umaskini kwa sababu kwetu kachumba, kango yangu ni chumba kimoja na kitanda na nini. Kichumba kimoja, kitanda kiko pale, jiko liko pale na watoto watatu tunalala pale. Sasa mimi naenda nakuwa na marafiki. Marafiki kwao nilijumba. Ili kanisa lote mpaka kule hiyo compound yote ni nyumba. And then ukiingia kwao, nilikuwa sijawahi kuona fridge. Sisi tunapika chakula tunamaliza pale pale. Sasa mimi naenda kwao, nafunua ile fridge, naingiza mkono. Hii ni baridi. Hii baridi. Naona samaki imekaushwa kwenye fridge. Nasema jamani, hii mawe sasa watakulaje samaki? Watakulaje hii samaki? Akili haiwezi kukubali. Sijajua ni freeze. Nikirudi nyumbani napigwa viboko. Sasa nisikilize, nikiwa nimelala napenda kabla sijalala usingizi haujanishika, naenda ninaanza kutembea kwa nyumba ya jirani, naona hizo friji, alafu naanza kukaa kwenye kiti, naanza kufanya hivi. Vitu vyote nilivyoviona ninavyo. Mungu amenibariki. Sikia mtu asema haleluya. Sikia mtu asema haleluya. Yaani kama unaweza kuona kwenye mawazo, unaweza kumiliki kwa mikono. Nenda tu badilisha muonekano. Usijali na hali ulionayo leo. Na you see, mawazo yana uwezo wa kuleta kile kitu kwako. Kuna namna ya kutengeneza. Na Jumatano mimi nataka nikuombee kibali. Sasa kama nakuombea kibali na una allergy ya hela, yaani utavaa mtumba mpaka lini? Siongee hali ulionayo. Ndio unaruhusiwa sasa hivi, lakini jaribu kwenda kwenye duka la maana, alafu nafanya na hii ni ngapi? Wanakuambia 700,000, unasema okay. Nisikie mtu asema haleluya. Unajua ukisema okay, mwili ni kama kuna kitu kimefanyika fulani, unaogopa. Yaani ule uoga utoke, ule uoga utoke. Uoga wa hela. Then muda sio mrefu utaingia pale unasema nipe 5. Alafu unasema mnalipaje? Kadi ama tunalipa cash? Uko tayari kulipa. Isikilize, enda ubadilishe mazingira. Mambo unayoyaona kila siku. Nisikie mtu asema haleluya. Usikae tu kimara hapa, tafuta mahali fulani. Lipa daladala zinafika huko. Then unaangalia vitu, unaangalia vitu, Unakuja nyumbani unaota. Amen. Wewe angalia ndoto zako, ni kujiona tu kwenye nyumba za nyasi, kujiona tu msituni, ni kwa sababu hayo ndio yamejaa kwenye akili. Hawezi kuona umekaa kwenye mansion. Sikia mtu aseme haleluya. Ah! Imetosha. Nasema imetosha. Kuna baba amejenga nyumba mmoja, mtumishi wa Mungu. Ile nyumba ukitaka kwenda chumbani, akitaka kwenda chumbani kwake, hasimami kwenda kwa, anabonyeza tu mahali alafu anajipata chumbani. Hata akili imegoma. Sema nami haleluya. Sema nami haleluya. Sema nami haleluya. Sema Baba katika jina la Yesu. Sema Baba katika jina la Yesu. Kwa sauti, Baba katika jina la Yesu. Kuanzia leo fungua milango yangu ya uchumi. Fungua milango yangu ya uchumi. Hayaanza kutamka katika jina la Yesu. Tamka milango ya uchumi ifunguke. Anza kuita, ninashika hela kwa mamilioni. Hata mdomo wako utamke hizo hela. Ninashika hela kwa mamilioni katika jina la Yesu. Jisikie ukisema, anza kutamka kwa jina la Yesu. Ninashika hela kwa mamilioni kwa jina la Yesu. Ninashika hela kwa mabilioni katika jina la Yesu. Rabababababosa. Anza kutamka, ninamiliki kampuni yangu, ninamiliki biashara yangu kubwa, ninamiliki biashara yangu kimataifa katika jina la Yesu. Rabo shabra dia gadoska rababababosa imbre heskaparia imbre diska pradia gadoska. Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu tumemwomba Bwana. Na wote tuseme amina iliyo hai. Sema amina iliyo hai. Na miaka 9, kabla miaka 9 haijaisha, ninamwamini Mungu kumiliki private jet yangu. Yaani nilijiwekea kabla miaka 10, sasa naona imeanza kubakia 9. Mwaka nilioweka lazima nimiliki private jet. Majukumu yatakuwa makubwa na sitaweza kusafiri kwa ndege za watu za kawaida. Nitahitaji kwenda kwa sababu muda wangu ninaweza kuendesha mwenyewe. So ninamwamini Mungu kwa sababu ya majukumu ambayo nayaona, lazima nimiliki private jet. Sema nami haleluya. Na nina ndoto tena. Tuna mifungo ya kila mwaka siku 40. Sasa ninaota ya kwamba muda unakuja, muda sio mrefu pia, ambao nitakuwa na meli. Hii meli ni meli ya maombi. Yaani tunatoka, tunasafiri majini umbali tunaotaka kwenda mpaka siku 40 zinaisha. Ndio tunaweka nanga pale kwenye bandari, tunatoka baada ya siku 40 kumtafuta Bwana. Nisikie mtu aseme haleluya. Kwa ajili ya Bwana. Sema nami haleluya. Ninaota nyumba ambayo mimi nitamiliki, ambayo naita nyumba, ina sebule 7. Nisikilize nimalize. Ina sebule ngapi? 7. Sebule ya dhahabu ina rangi tu, kila kitu ni cha dhahabu. Ya udongo ina rangi tu ya udongo. Ile ya diamond rangi, yani kila kitu ni cha hiyo rangi. So inategemea ni nani nampokea, nani nampweka sebule gani. So mgeni aina gani, ukipelekwa kwa dhahabu ujue wewe ni wa kidhahabu. Sikia mtu aseme haleluya. Sikia mtu aseme haleluya. Ninachojaribu kufanya ni kutrain akili yako kuona ukubwa na upana. Umaskini ni mawazo. Utajiri ni mawazo. Nisikie mtu aseme haleluya. Ni nini? Mawazo. Hela ni mawazo. Ninakuomba hivi, nisikilize. Juzi nilikuwa naongea na dokta ambaye tulikuwa tunafanya research yetu ya chuo, akaniambia kitu. Akasema aliambiwa na mtu mmoja daktari ya kwamba kuwa na degree moja, anasema ni kama kuwa chekechea, haujaanza. Akamwambia ukiwa na degree ya pili basi utaanza kutumia angalau ulichopata kwenye degree ya kwanza. Akasema ukiwa na degree ya tatu basi unaanza kuzalisha sasa, watu wengine wanaanza kufaidi.
Anasema hilo tamko lilimrudisha shuleni, akaanza kwenda kusoma. Leo ni dokta. Sikia mtu asema haleluya. Akasema mbele ya wasomi, ukiwa na degree moja hauruhusiwi kuongea. Unanyamaza kimya. Hapo unaongea na watu ambao wana PhD, hauruhusiwi kuongea kimya. Ukiwa na degree ya tatu hata ukiongea una mipaka. Anasema wanaochangia ni wale wa degree ya tatu. Mtu wa Mungu. Sasa wewe ukiitwa kwenye vikao vya wasomi utafanyaje? Nataka nikwambie leo, unaweza kubadilisha maisha yako. Na unaweza kusoma, hata sio lazima uende shule. Unaweza kujisomesha mwenyewe. Kwa sababu mtandao siku hizi ni mpana, unaweza kupanua akili yako. Kuanzia leo anza kuwa na mikakati ya kupanua ufahamu wako. Nisikie mtu aseme amina iliyo hai. Umebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Nasema umebarikiwa katika jina la Yesu. Hebu nimalize kumwomba mtu ambaye hajaokoka. Ungependa kumpa Yesu maisha yako leo? Inua mkono wako nikuombee. Ungependa kumpa Yesu maisha yako? Uko wapi nikuombee leo? Ungependa kumpa Yesu maisha yako? Mungu akubariki. Karibu mama. Yuko wapi mwingine? Mungu akubariki. Ungependa kumpa Yesu maisha yako? Njoo popote ulipo. Simama tu mwanangu, simama tu kwa miguu yako. Kuna mwingine angependa kumpa Yesu maisha yake? Haleluya. Au usisite, uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Yesu anakutaka leo. Haleluya. Amen. Weka mkono wako kifuani mwanangu. Sema Bwana Yesu. Kanisa tumsaidie. Sema Bwana Yesu, naja kwako leo. Ninatubu dhambi zangu. Ninaomba unisamehe. Mchana wa leo, karibu moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Samehe dhambi zangu, unifungue na vifungo vya shetani. Kuanzia leo ninaamini nimeokoka. Kwa jina la Yesu. Amen. Acha nikuombe. Baba, katika jina la Yesu, awe huru kuanzia leo. Shetani, kazi yako juu yake imeisha. Huyu ni wa Yesu kuanzia leo na ni wake peke yake. Kwa jina la Yesu. Amen. Tumpe Yesu makofi. Mungu akubariki. Kuanzia leo mimi ndio mchungaji wako. Amen. Sema haleluya. Kanisa sema haleluya. Sasa nataka tufanye hivi. Nataka uchukue hela ya kuvunja mipaka. Chukua mbegu yako. Hiyo ni mbegu ya kukuvusha kiuchumi. Kaa chini, chukua hela yako. Tumalize hivyo. Sema nami haleluya. Ibada ya Jumatano usikose. Amina. Kibali cha kuvunja mipaka. Usikose hiyo ibada.